Welcome to all brothers and sisters, pastors, leaders of churches.
Karibuni kwa ndugu zangu wote na wadada, wachungaji na viongozi wa makanisa.
Welcome and good day to all of you.
Karibuni na siku njema kwenu nyote.
We are nearly at the end of our conference.
Kwa kweli tuko mwisho wa mkutano wetu, na nimekuwa nikinena kuwakumbusha tu juu ya maisha ya mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu, na nadhani kwamba
I've been speaking just to remind you about the life of the man of God, the servant of God. And I think that it challenges us in many ways, all of us, so that we can serve the Lord effectively.
imetutia changamoto katika maeneo mengi sisi sote, ili kwamba tuweze kumtumikia Bwana kwa njia ambayo ni bora zaidi.
Yes, we have been speaking a lot
Ndiyo, tumekuwa tukinena sana
about the life of the servant of God.
juu ya maisha ya mtumishi wa Mungu, na leo nitaendelea
And today I will continue and speak to you about his finances.
na kunena nanyi juu ya fedha zake.
And again, I will say that there are many aspects of our lives that we cannot separate or dissociate from the ministry, from the call of God in our lives.
Na tena nitasema kuna maeneo mengi katika maisha yetu ambayo hatuwezi kuyatenga au kujitenga nayo kutokana na huduma yetu na mwito wa Mungu katika maisha yetu.
So never think that finance is not important.
Hivyo usifikirie kwamba fedha sio kitu cha muhimu,
That the way we deal with finances, the way we spend
kwamba kwa namna ambavyo tunatenda na fedha zetu au tunashughulika na fedha zetu, kwa namna ambavyo tunazitumia pesa ambayo Mungu anatupatia, hii yote inatengeneza sehemu ya utumishi na mwito wa Mungu katika maisha yetu.
the money that God gives us, all this form part of the ministry, of the call of God in our lives. Let me say from the start
Na nianze kwa kusema kwa mwanzoni kabisa kwamba imekuwa ni muda mrefu sasa, labda kwa miongo mitatu au minne, kwamba pesa ndio imekuwa ni msingi wa mafundisho mengi kanisani, katika mfumo na mzunguko wa makanisa, katika makanisa mengi.
that it's been quite a long time now, maybe 3-4 decades, that money has been at the center of many teachings in the church circle, in most of the church. And
Na
I believe sincerely that it has been a trap
ninaamini kwa uaminifu kabisa kwamba hii imekuwa ni mtego kwa wachungaji wengi na viongozi wa makanisa ambao wameweka kando injili ya kweli,
for many pastors and leaders of churches who have set aside the true gospel, the true gospel that they have heard,
injili ya kweli ambao wameisikia,
to identify to this doctrine of prosperity.
na kuanza kujifananisha na ili fundisho la mafanikio.
And sadly enough, many pastors today, young pastors,
Na jambo la kuhuzunisha kabisa, wachungaji wengi leo, wachungaji vijana,
have opened their heart
wamefungua mioyo yao
to this message, where money is at the center,
kwa ujumbe huu wa mafanikio, ambapo pesa ndio swala hasa la msingi,
center of most of the teachings
linakuwa ndio swala la msingi katika mafundisho yao mengi ambayo yameletwa kanisani leo.
that are being brought to the churches today. I am convinced that this teaching, the doctrine of prosperity, is one of the greatest heresies
Na mimi ninashawishika kwamba haya mafundisho, fundisho la mafanikio, ni moja ya uzushi mkubwa sana katika hii miongo michache ya mwisho ambayo imelijia kanisa, ambayo imesababisha madhara mengi, sio tu kwa wachungaji na viongozi wa makanisa, lakini kwa Wakristo wengi katika mataifa mengi.
of the last few decades that has come to the church, which has caused much harm, not only to the pastors and leaders of churches, but to most Christians in most countries. And
Na
it's like a race
ni kama mbio hivi, ni kama mbio
towards material things, towards money,
kukimbizana na vitu vya mwilini, kukimbiza pesa, kuwa na tamaa, kuwa na zaidi na zaidi
the desire to have more and more material things.
ya hivi vitu vya mwilini.
It's crazy what's going on.
Ni jambo la huzuni vile mambo yanavyoendelea.
And if you look
Na ukiangalia kwa wazi wazi katika maandiko, Agano Jipya
clearly at the scriptures, the New Testament, which is the New Covenant,
ambalo ni Agano Jipya na maagizo ya Agano Jipya, utaona kwamba ni tofauti kabisa na moyo wa Bwana
you will see that it is completely contrary to the heart of the Lord, to the spirit of the gospel, to what Jesus taught,
na roho wa Injili na kile ambacho Yesu alifundisha na kile ambacho mitume wa kwanza walifundisha.
to what the first apostles taught. And yet the church
Na bado kanisa
has swallowed
limemeza
something that comes from the world, the system of the world.
kitu ambacho kinatoka kutoka duniani, mfumo wa dunia.
And we all know that the whole world is running after money.
Na sote tunajua kwamba ulimwengu wote ni kama unakimbizana na pesa.
We all know that.
Sisi sote tunalijua hilo, na ni jambo la bahati mbaya kwamba kanisa
And unfortunately, the church got hold of this heresy
nalo limekamatwa na uzushi huu na fundisho hili,
doctrine, and today the church is where it is now, unfortunately.
na leo kanisa liko pale lilipo kwa bahati mbaya.
And
Na
let me say also that traveling in many countries of the world and mainly in Africa, I have noticed that those pastors in the villages,
niseme pia kwamba kwa kusafiri katika mataifa mengi ulimwenguni na hata Afrika, nimegundua kwamba hao wachungaji ambao wapo vijijini
inside the country, far from the capital city,
mbali na miji mikubwa hii mikuu, wao kidogo wameathiriwa na fundisho hili, na hata wengi wao wanavunjwa moyo.
they have been less affected by it and even very discouraged. And we can understand because the people in the village do not have much money,
Na tunaweza tukaelewa hilo kwa sababu watu wanaoishi vijijini huwa mara nyingi hawana pesa nyingi, na hivyo wachungaji
and so the pastors have not experienced the prosperity that they have been taught.
hawajahisi au hawajapitia ile fundisho la mafanikio ambalo wamekuwa wakifundisha.
So, unfortunately, there are many pastors that still believe in it.
Na hivyo kwa bahati mbaya kuna wachungaji wengi ambao bado wanaamini katika mafanikio na fundisho la mafanikio kwamba ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi wote kufanikiwa kifedha na kuwa na vitu zaidi na zaidi.
Believe in it, that it is the will of God for all of us to prosper financially, to multiply, and to have more and more. And it is dangerous because Christians also have come to the place where
Na ni hatari kwa sababu Wakristo pia wamefikia eneo ambalo
more is not enough, but more and more and more and more.
kuwa na vitu zaidi sio tu inatosha, lakini kuwa na zaidi na zaidi.
It's not enough. Nothing is enough.
Hakuna ambacho kinajitosheleza hapo.
Dangerous.
Hakuna kutosheka, ni jambo la hatari sana, ni kinyume na maneno ya Mungu.
Contrary. Let me just read one scripture with you in Colossians chapter 3, verse 5, just to mention to you
Niwasomee Wakolosai 3 mstari wa 5.
how dangerous it is to desire
Kwa namna gani ambavyo ni jambo la hatari kuwa na tamaa,
the riches of this world.
kutamani utajiri wa dunia hii.
In verse 5 of Colossians chapter 3, the Apostle Paul says, put to death your members which are on the earth, fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is idolatry.
Mstari wa 5 wa Kolosai 3, Mtume Paulo anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Covetousness, which is idolatry. The meaning of this word is to have more and more desire
Maana ya neno hili kutamani ni kuwa na shauku ya kuwa na vitu zaidi na zaidi, au kutamani zaidi utajiri na mambo ya dunia hii.
for riches, for earthly things. And here the Apostle Paul says that it is very dangerous
Na hapa Mtume Paulo hapa anasema ni jambo la hatari sana, na kwamba tunapasa kufisha tamaa hizi
and that we've got to put to death that desire, which is a carnal and worldly attitude.
ambayo ni ya kimwili na tamaa ya kidunia, na kanisa halipaswi kufuata roho hiyo hiyo ambayo ni kama iko hai duniani.
And the church is not to follow the same spirit that is active in the world. We need to be separated from that.
Tunapaswa kutengwa mbali na hiyo.
We have to look at
Hivyo
the personal finances of a pastor.
tuangalie ile hali ya fedha binafsi ya mchungaji.
We're going to look at his personal finance, and we are going to look at how
Tunaenda kuangalia juu ya hali yake ya kifedha binafsi na kuona kwa namna gani
he deals with the money and the finances of the church.
anashughulika na pesa na ile fedha kanisani.
Two things: his personal finances.
Vitu viwili, fedha yake yeye kama yeye binafsi, sio kujaribu kuingia katika
It's not to try and enter into your, let's say, personal things, but here we're talking about an attitude.
tuseme mambo yako binafsi, lakini hapa tunanena juu ya ile hali ya moyo na mtazamo wako juu ya jambo hili.
That's what we are talking about. Attitude of the pastor towards money, towards finances.
Mtazamo wa mchungaji, awali yake ya moyo katika pesa na fedha.
You've probably heard so much about it, but I believe we need to come back to the Word of God to see what God says and what God desires and how God desires for us pastors and leaders and preachers of the gospel to use our own personal finances.
Labda mmesikia mambo mengi juu yake, lakini ninaamini tunapaswa kurudi katika neno la Mungu na kuona kile ambacho Mungu anakisema na anachokitamani na vile ambavyo Mungu anatamani kwetu sisi wachungaji na wahubiri wa Injili kutumia fedha zetu sisi binafsi, namna gani ya kuzitumia.
And it is a very,
Na
very important aspect of our life.
ni muhimu sana, eneo la muhimu sana la maisha yetu.
And I think that we can believe that.
Na ninadhania pia tunapaswa kuliamini hilo.
We can believe that because we can be very much influenced Again, by the spirit of this world.
Tunaweza kuliamini hilo kwa sababu Pia kwa urahisi tunaweza kushawishiwa na roho wa ulimwengu huu.
So let me say what I have mentioned at the beginning, that we cannot separate our with ministry.
Hivyo nimesema kwa kutangulia kwamba hatuwezi kutenga fedha zetu na huduma.
If we want to be examples for the Christians, we can't separate them.
Kama tunataka kuwa vielelezo kwa Wakristo, hatuwezi kutenga, hatuwezi tukasema kwamba tunaenda kumtumikia Mungu na ni kama vile tunaenda kuwa bado na kutokuwa na utaratibu kabisa na kwa namna ya kutumia fedha zetu, tunakuwa sio watu waadilifu, na bila kudhania kwa kuwa hivyo haitaenda kuiathiri huduma kwa namna yote, itaenda kuathiri huduma pia.
We can't say we are going to serve the Lord and be in complete disorder, not to know how to use our finances, not to be men of integrity, and believe that it is not going to affect our ministry. Unfortunately, it is going to affect the ministry. It is very serious.
Ni jambo la kumaanisha sana.
Handling of our personal finances with integrity is absolutely a priority.
Usimamiaji wa fedha zetu binafsi kwa uadilifu ni jambo la kupea kipaumbele.
It is a priority that we handle and use our finances with integrity.
Ni jambo la kutoa kipaumbele kwamba tunasimamia na kutumia fedha zetu kwa uadilifu.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu ni pesa ya Bwana.
Because it is the Lord's money. I believe that we all know that whatever we have, whatever we are given, comes from the Lord.
Ninaamini kwamba sisi sote tunajua kwamba chochote tulichonacho, chochote tunachopewa kinatoka kwa Bwana.
He is the provider.
Yeye ndio mpaji.
I'm not talking about going to rob people or to do stupid things to get money.
Mimi hapa sineni juu ya kwenda kuwanyang'anya watu au kufanya mambo ya kipumbavu kupata pesa.
We're talking about money that is being given to us to serve the Lord, and we need to be able to use it with integrity of heart.
Ninanena juu ya pesa ambayo tumepewa ili kumtumikia Bwana, na tunahitaji kuweza kuitumia kwa uadilifu wa moyo.
Let's look at the Bible. Let's look at Psalm 78.
Tuangalie katika Biblia Zaburi 78.
We read from verse 70.
Tunasoma kutoka mstari wa 70.
78, verse 70. Yeah. He also chose David, his servant, and took him from the sheepfold, from following the ewes that had young he brought him, to shepherd Jacob his people and Israel his inheritance.
Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo, nyuma ya kondoo wanyonyeshao aliomwondoa, awachunge Yakobo watu wake na Israeli urithi wake.
So he shepherded them according to the integrity of his heart.
Akawalisha kwa ukamilifu kwa moyo wake na kuwaongoza kwa busara ya mikono yake.
According to the integrity of his heart. You see, it was an attitude.
Unaona, hapa ilikuwa ni hali ya moyo ambayo ndio hasa tunashughulika nayo hapa.
That's what we are dealing with here. The attitude that we pastors have towards money, towards finances.
Hali ya moyo ambayo sisi wachungaji tunapaswa kuwa nayo juu ya pesa na fedha.
We've got to have the right attitude of being a man of integrity.
Tunapaswa kuwa na hali sahihi ya moyo ya kuwa mtu mwadilifu.
And even in the book of Proverbs, verse 28, verse 6, the Bible says, Proverbs 28, verse 6, better is the poor who walks in his integrity than one perverse in his ways, though he be rich.
Na hata kitabu cha Mithali tukisoma 28, Mithali 28 kuanzia mstari wa 6 anasema, afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri.
So we can see that for the Lord, it's important for the man of God, the servant of God, the pastor, the elder, be men of integrity.
Hivyo tunaweza tukaona kwa Bwana ni muhimu kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji, kiongozi au mzee wa kanisa kuwa mtu muadilifu.
I want to give you some examples of having no integrity in finances,
Ninataka kuwapatia baadhi ya mifano ya kutokuwa na uadilifu katika fedha, kwa sababu wakati mwingine tunaichukulia kwa wepesi sana.
because sometimes we take it so lightly. Even in the church circle, we have pastors
Hata katika makanisa kuna wachungaji ambao wanakopa pesa kutoka kwa Wakristo au waumini na hawajali kuirudisha au kulipa deni lao.
that borrow money with Christians and they do not care to reimburse their debt. They borrow money from Christians who have money and they do not reimburse
Wanakopa pesa kutoka kwa Wakristo kuwakopesha na hawarudishi lile deni
the money that they have taken, they have lent from a Christian.
au ile pesa ambayo wameichukua, ambayo wameikopa kutoka kwa Wakristo.
This is bad testimony.
Huu ni ushuhuda mbaya.
This is very sad.
Hili ni jambo la kuhuzunisha.
The Bible talks about honoring our engagement.
Biblia inanena juu ya kuheshimu yale makubaliano yetu.
We have to honor our engagement.
Tunapaswa kuheshimu yale makubaliano yetu.
It's not a problem if we are sincere, men of integrity, if we have something that the Lord puts in our heart to do and we borrow money, but we must be very careful
Hamna shida kama sisi ni watu waadilifu, waaminifu, kama kuna kitu Mungu amekiweka ndani ya mioyo yetu kufanya na tunakopa pesa, lakini pia ni lazima tuwe makini kwamba
that we do not have a bad testimony
hatupati ushuhuda au hatui na ushuhuda mbaya na haturudishi au kulipa kile ambacho tunapaswa kukifanya.
and not reimbursing what we need to. This is happening in church.
Hii inafanyika kwenye makanisa.
I'm talking about the pastor and the Christians.
Ninanena juu ya mchungaji na Wakristo.
And worse, some of them ask money directly.
Na mbaya zaidi, wengine wanaomba pesa moja kwa moja.
They ask money from Christians
Wanaomba pesa kutoka kwa Wakristo
Who in return they feel like they are obliged to give to him.
ambao hao Wakristo wao wanahisi kama vile pia wanalazimika kumpatia mchungaji.
That's why the pastor manipulates Christians many times by asking them money, knowing that these Christians, they honor them because of their call, and they feel obliged to give it to the pastor.
Ndio maana ni kwa jinsi hivyo wachungaji wakati mwingine kwa hila wanawashawishi Wakristo kwa kuwaomba pesa, wakijua kwamba hawa Wakristo wanawaheshimu kwa sababu ya ule mwito wao, na sasa wanahisi kwamba Wakristo wanapaswa kulazimika kumpatia mchungaji.
That also is a bad testimony.
Hii pia ni ushuhuda mbaya.
Sometimes practical things like that are not taken seriously, but it shows what we carry in our heart.
Unajua, wakati mwingine haya mambo, vitendo hivi vinaweza visichukuliwe kwa umakini, lakini vinaonyesha kile ambacho tunakibeba ndani ya mioyo yetu, kinaonyesha hali ya mioyo tulionayo.
It shows the attitude that we have. So many times pastors feel that they can do anything, they can ask anything, and it's due to them because they preach the gospel.
Wakati mwingi wachungaji wanahisi kwamba wanaweza wakafanya jambo lolote, wanaweza wakadai jambo lolote kwa sababu ni haki yao, kwa sababu eti wao wanahubiri Injili.
Nothing is due.
Hakuna haki yako hapo.
Everything that you can have, you've got to work for it.
Kila chochote unachotakiwa kukipata, unapaswa kufanyia kazi kile unachotaka kukipata.
You can preach the gospel. That's the call of God. That's work.
Ndiyo, unaweza kumtumikia Mungu, ni mwito wako, lakini haujaitwa kunufaika au kufaidika kutoka kwa Wakristo ambao wao wanahisi kabisa hawezi kuthubutu kukataa kile pasta au mchungaji wanawaomba, na kwamba wanahisi wanalazimika kukifanya.
Yes, but you are not called to profit from Christians who don't dare to refuse what the pastors ask them, and they feel obliged to do it. People serious. And there are others also that mention their need.
Na kuna wengine pia ambao wanataja mahitaji yao, hawaombi moja kwa moja, lakini ni kama wanataja kwamba wangependa kuwa na jambo hili, wanataja shauku zao, wanataja mahitaji yao mbele ya Wakristo, ambao ni kama njia mbadala ya kijanja ya kuwaomba moja kwa moja kutoka kwa Wakristo.
They don't ask directly, but they mention that they would so love to have that. They mention their need, they mention their desire in front of Christians, which is a subtle way of asking directly. I'm talking about attitude towards money.
Ninanena juu ya hali ya moyo katika swala la pesa.
Serious. We can't take things for granted.
Hatuwezi tukachukua mambo kwa wepesi.
We can't just preach the gospel, pray for the sick.
Hatuwezi tu kuhubiri Injili, kuombea wagonjwa, nimesema mara nyingi, kupanda milimani na kuomba, halafu na kuchukua mambo haya kwa wepesi.
I've said that many times. Go on the mountain and pray, and then take these things lightly. We need to become examples.
Tunapaswa kuwa vielelezo, tunapaswa kumwamini Bwana.
We need to trust the Lord. We pastors, we need to have our faith in the Lord, that He is our provider.
Sisi wachungaji tunapaswa kuwa na imani yetu katika Bwana kwamba yeye ndio mpaji wetu, yeye ndiye anayetulinda, yeye ni mchungaji mwema, na hatupaswi kukimbia huku na kule tukiomba pesa.
He is the one who takes care of us. He is the good shepherd. And we don't have to run around asking for money. So again, we are called to handle our finances and the money that we have in hand with integrity,
Hivyo tena tunaitwa kusimamia pesa na fedha tulizonazo mikononi mwetu kwa uadilifu na kuonyesha ishara ya ukarimu, ishara ya ukarimu na uhuru na fedha zetu.
show signs of generosity, show signs of liberality with our finances. We have to show and give the good example to the people of God.
Tunapaswa kuonyesha na kutoa mfano mzuri kwa watu wa Mungu
We need to have a good testimony of our life.
ambao wanahitaji kuona ushuhuda mzuri wa maisha yetu.
Really serious.
Ni jambo la kumaanisha sana.
So, there are many, many things that happen in families, in couples, as far as finances is concerned.
Hivyo kuna mambo mengi yanayotendeka katika familia, katikati ya wanandoa, kwa kadri ambavyo swala la fedha linahusika. Na wakati mwingine tuna uelewa wa kimakosa.
Sometimes we have the wrong understanding, again, of the authority as the head of the home.
Wakati mwingine, ninarudia, wa ile mamlaka kama kichwa cha familia.
I sincerely believe that whatever I have and whatever my wife has or receives,
Mimi kwa kweli ninaamini kwamba chochote kile nilicho nacho na chochote kile ambacho mke wangu anacho, hivi vyote, kila kitu
everything belongs to both of us.
ni vya kwetu sote wawili.
Everything belongs to all of us.
Kila kitu ni kwetu sote sisi wawili.
We must not forget what God has said, that the husband and the wife become one flesh.
Tusisahau kile ambacho Mungu alisema kwamba mme na mke wanafanyika kuwa mwili mmoja.
Amen?
Amina.
So it is important to understand that we pastors, we need to share with our wives about the necessities of the home, about what we receive from the Lord, so that together we can have a plan, we can talk, we can share, so that we may be guided by the Holy Spirit and not believe that because we are the pastor, the chief, the head of the house, that our wives do not need to have a say about finances in the house.
Hivyo ni muhimu kuelewa kwamba sisi wachungaji tunahitaji kushiriki na wake zetu juu ya mahitaji ya nyumbani, juu ya kile tunachopokea kutoka kwa Bwana, ili sisi pamoja tunaweza kuwa na mipango, tunaweza kuongea na kushiriki, ili sasa tuongozwe na Roho wa Mungu, na tusiamini kwamba kwa sababu sisi ni wachungaji, machifu, kichwa cha familia, kwamba wake zetu hawahitajiki kusema neno lolote juu ya fedha katika nyumba.
We must come to the place where we trust our wives and the wives trust the husbands.
Lazima tufikie eneo ambalo tutawaamini wake zetu na wake zetu wanaamini waume, ile hali ya kuaminiana.
A trust.
Kuna nyakati ambazo mke wangu anachukua maamuzi kutoa kitu fulani kwa mtu fulani. Ni sawa kwangu mimi, sipaswi mimi kujadiliana juu ya hilo kwa sababu ninajua yeye ana moyo na anaongozwa na Roho wa Mungu. Hivyo mimi ni nani nianze kuuliza juu ya jambo hilo? Sineni juu ya kuchukua pesa na kufanya lolote ile na pesa na kuichezea. Ninanena juu ya sisi Wakristo, sisi wachungaji na viongozi wa makanisa kuwa makini, watu waadilifu na wenye ukarimu, na mioyo yetu iko wazi, na tunahitaji kuwa watoaji. Tunaitwa kuwa watoaji. Hatuwezi kuenenda sawasawa na mfumo wa dunia, na wakati mwingine ni mbaya, kwa sababu ninanena juu ya hili, ninanena juu ya mchungaji na urithi wa kitamaduni. Tamaduni. Hatuwezi kuendeshwa na tamaduni zetu na urithi huo. Na sasa utamaduni unasema sisi ni vichwa vya familia, sisi ni mabwana wakuu, sisi ni machifu, na wake zetu hawana lolote la kusema juu ya jambo hilo. Hiyo sio sawa. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni jambo la kidunia, la kitamaduni. Na hatuwezi kutenda sawasawa na mfumo wa dunia. Na mbaya zaidi ya yote, wakati mwingine au wakati mwingi wachungaji hawana fedha ya kutosha kwa ajili ya kutunza familia zao, kwa sababu labda ni kanisa dogo wanalo na hali ya fedha ya kanisa ni ndogo, pesa ni chache, na sasa wachungaji hawana pesa ya kutosha ya kuhudumia nyumba yake, watoto, mke wake. Sasa mke anaenda kufanya kazi, yeye ndo analeta pesa nyumbani, na wakati mwingi yeye labda yeye ndo anapata fedha kwa ajili ya kuitunza familia, na wakati mwingi analeta pesa, na kinachotokea mchungaji anasema sawa, nipatie pesa kwa sababu mimi ndio kichwa cha familia na naweza kufanya chochote kile ninachotaka. Hili ni jambo la kukosa adabu. Mke anaenda kufanya kazi, analeta pesa, na yeye hana neno lolote sasa la kusema. Yeye anapaswa kutoa pesa kwa mchungaji, na yeye anaweza kuifanyia hiyo pesa chochote anachotaka, na hata hawezi kushiriki kile ambacho anatamani na kusikia kile ambacho mke wake anatamani kufanya na hiyo pesa. Yeye anachukua hiyo pesa na kufanya chochote anachokitaka kwa hiyo pesa, na hapo mke hana lolote la kusema, kwa sababu yeye ndio bwana mkubwa, yeye ndio chifu, yeye ndio kichwa. Huo sio moyo wa Bwana. Hiyo iko mbali na roho wa Injili, mbali kabisa na roho wa Injili. Amina. Hivyo mke anafanya kazi
To help making to meet what the family needs, no say in the matter.
ili kupata kile ambacho familia inahitaji, lakini hana chochote cha kusema juu ya jambo hilo.
That's why
Hii ni jambo la ajabu, na ndio maana mamlaka katika kanisa inatafsiriwa vibaya sana,
so badly interpreted.
Inatafsiriwa vibaya sana.
And there is another problem with personal finance,
Na kuna tatizo jingine na zile fedha binafsi, kwa sababu wachungaji wengi wanaamini kwamba
because many pastors, they believe that they don't have to work.
hawapaswi wao kufanya kazi, wanapaswa wao muda wote kuwa katika huduma, kwa sababu mwito wa Mungu ndio unawataka wao kufanya hivyo.
They have to be full time because the call of God That's never mentioned.
Hiyo haijatajwa,
Never mentioned
haijatajwa
in the New Testament that pastors are not
katika Agano Jipya kwamba wachungaji hawapaswi wao kufanya kazi.
We are going to look at that a little bit
Tunaenda kuiangalia hiyo tena baadaye juu ya maisha ya Mtume Paulo.
So we cannot just have our own opinion, our own
Hivyo hatuwezi tu kuwa na mtazamo wetu na uelewa wetu binafsi wa kutafsiri neno la Mungu kwamba tunapaswa kuishi kwa imani. Hivyo hufanyi kazi,
You don't have
Hauna fedha za kutosha, na sasa unaishi kwa imani, na pale ambapo imani yako haitendi kazi,
And you live by faith, and when your faith doesn't work, you do what, according to the examples that I've just given to you earlier on.
una sasa tenda sawa sawa na hiyo mifano ambayo nimetangulia kuifanya.
What you do.
Ndivyo ambavyo unafanya, ndivyo ambavyo baadhi ya wachungaji wanafanya, kwa sababu wao wanaishi kwa imani.
That's what some pastors do, because they live by faith. So as if they can't work because they are pastors.
Ni kama vile hawawezi kufanya kazi kwa sababu wao ni wachungaji.
Now, if your church is big enough and the church has got finances and you are really serving the Lord with all your heart and doing God's work,
Na unajua pale unapokuwa una kanisa kubwa na kanisa lina fedha ya kutosha, na wewe kwa ukweli unamtumikia Mungu kwa moyo wako wote, na unachukua muda mwingi katika kumtumikia Mungu na majukumu mengi, hapo sasa ni kawaida kwako wewe kupokea pesa kutoka kwa kanisa.
it takes time. So it's normal for you to receive from the church. But let us talk about church money.
Lakini tunene juu ya pesa ya kanisa.
Church money. How does the pastor
Namna gani
deals with church finances?
mchungaji anashughulika na hii pesa au anaitumia hii pesa ya kanisa?
Firstly, when we look at the church in the 21st century, which is now,
Kwanza, tunapoangalia kanisa katika karne ya 21 ambayo ni sasa, makanisa mengi yana huduma za kujitegemea, na makanisa mengi
most churches are independent. And most churches are ruled, directed, whatever the word is, by one man.
yanaongozwa au yanaelekezwa vyovyote vile neno nitakavyotumia na mtu mmoja, mchungaji, kiongozi au mzee wa kanisa.
The pastor, the elder, is the one who has access to church finances.
Ndio yeye tu ambaye anapata nafasi ya kufikia hizo pesa za kanisa.
He is the one who decides.
Yeye ndio tu anaye mwenye maamuzi.
That's not right.
Hiyo sio jambo sahihi.
There is no protection in that.
Hakuna usalama katika hilo.
So the pastor, many times being alone to decide what he wants to do with finances, falls into the trap
Hivyo mchungaji wakati mwingi anapokuwa peke yake kuamua chochote kile anachotaka kufanya na pesa ya kanisa, anaingia katika mtego
and use church finances for more than what he needs.
na kutumia pesa ya kanisa kwa zaidi ya kile anachokihitaji.
And you won't believe how many pastors use church money, not only for them to live
Na huwezi amini, wachungaji wengi wanatumia pesa ya kanisa sio tu kwa ajili yao kuishi kila mwezi, ila kwa ajili ya nyumba yao.
every month, but for their house. All their house. They build big houses with church money.
Wanajenga nyumba kubwa kutokana na pesa ya kanisa.
They are alone.
Wako peke yao.
Or sometimes the other elders that are with him don't even have a say in the matter because he rules.
Au wakati mwingine viongozi wengine ambao wako pamoja naye hawezi kusema neno lolote juu ya hilo, kwa sababu yeye ndio kiongozi, anasimamia hiyo pesa ya kanisa.
He rules the church money. We're talking about integrity. We're talking about handling church finances.
Tunanena juu ya uadilifu, tunaongelea juu ya kusimamia vizuri pesa au fedha ya kanisa, jambo la kumaanisha na lenye umakini sana.
Very, very sensitive.
Amina.
And many times he is so attracted by money to seek for material things
Na wakati mwingi anavutiwa na pesa na kutafuta mambo ya kimwili au ya nje,
that he imposes his authority to force Christians to give not what they desire to give, but what the pastor asks them to give.
na sasa hapa analazimisha kwa kutumia mamlaka yake kuwalazimisha Wakristo kutoa, sio kile ambacho wanatamani ndani ya mioyo yao kutoa, lakini kile ambacho mchungaji anawataka wao watoe.
So that the church receives a lot of money, and being the pastor, he will use it the way he wants, and many times for his own personal need.
Hivyo kanisa linapokea pesa nyingi, na yeye kwa kuwa ni mchungaji ataitumia hiyo pesa vile anavyotaka, na wakati mwingi kwa mahitaji yake binafsi.
This is very dangerous as well.
Hii ni hatari sana pia.
That's ministry.
Hiyo ni huduma.
That's part of the ministry, part of the responsibility that we have as servants of God.
Hiyo ni sehemu ya huduma na sehemu ya wajibu tulionao kama watumishi wa Mungu.
We can't do that.
Hatuwezi kufanya hivyo.
We can't impose our authority.
Hatuwezi kutumia mamlaka yetu.
We can't manipulate Christians for our own needs.
Hatuwezi kuwatumia Wakristo wetu kwa hila kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi.
We've got to trust the Lord. And Christians need to be free to give what they desire to give
Lazima tumwamini Bwana, na Wakristo lazima wawe huru kutoa kile wanasikia kukitoa, na wasishawishike, wasishawishiwe.
and not be manipulated. And it's amazing how Christians,
Na ni ajabu jinsi ambavyo Wakristo wanaanguka katika nira ya hawa watu.
they fall under the yoke of these men. It's as if they can't refuse.
Ni kama vile hawawezi kukataa.
They are so manipulated that they can't refuse.
Wao ni kama wameshawishiwa kwa hila kiasi kwamba hawawezi kukataa.
Sometimes it's like witchcraft.
Unajua, wakati mwingine ni sawa na uchawi.
When you manipulate, when you force, when you put pressure.
Unapokuwa unawashawishi, unapowalazimisha, unapoweka shinikizo.
Na ndio maana Mungu ana hekima. Na ndio maana katika kanisa la mwanzo tunaona hakukuwa na mtu mmoja ambaye aliamua kila kitu. Kulikuwa kuna kundi la viongozi waliofanya maamuzi kwa pamoja kwa ajili ya ulinzi na usalama wa kanisa. Na wakati mwingi fedha ya kanisa imetumika kwa njia ambayo ni mbaya, ambapo hata sio jambo tena la kumaanisha. Sio jambo la kumaanisha. Na ndio maana ninaamini kwamba fedha ya kanisa ni lazima ishughulikiwe au isimamiwe vizuri mpaka ile senti ya mwisho. Kile kinachoingia kinapaswa kwa wazi wazi kutamkwa. Kila senti na kila senti lazima itumike kwa njia sahihi na kwa uadilifu, ili kwamba yeyote anaweza kuja na kuangalia hizo hesabu na kuangalia mahesabu na kuangalia kila namba na kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya sivyo jinsi ilivyo. Ndivyo jinsi ambavyo hizi fundisho la kijinga na uongo vimeshawishi wachungaji kukimbiza pesa, kukimbiza pesa, kutafuta pesa na kuomba pesa ili kwamba waweze kupata zaidi. Watu wa Mungu lazima wawe na imani kwa Mungu, wamwamini Mungu, kwa Mungu wa kuwapatia kwa wao na familia yao. Inaweza kuwa kutokana na kanisa au kutokana na watu wengine au kutokea kwa watu wengine, lakini sio kuwashawishi wa Kristo na kuwasukuma na kuweka msukumo na shinikizo wao kutoa. Hili ni jambo la umakini sana. Ninataka kuwaonyesha hali ya moyo ya Paulo. Kumbuka toka tulipoanza mkutano huu niliwaambia katika kipindi ambacho tulinena juu ya mchungaji na maisha yake, nilitaja kwamba Paulo aliandika 2/3 ya Agano Jipya na kwamba sisi tunaweza kumtumia yeye kama mfano mzuri wa kumfuata. Na kusema kweli, anasema mnifuate kama ninavyomfuata Kristo. Hivyo tunaweza kumtumia Paulo au hali ya moyo ya Paulo na njia yake kwa namna alivyoshughulika na pesa kama mfano kwetu sisi kumfuata. Tufungue Wakorinto wa kwanza sura ya 9. Tunasoma kuanzia mstari wa 13. Anawaambia Wakorinto, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Ni jambo la kawaida. Amina. Unahubiri Injili, unaishi kutokana na hiyo Injili. Hiyo sio kinyume na kile ambacho tumeshiriki mpaka sasa. Sio kinyume ya kile ambacho nimeshiriki mpaka sasa. Kwa sababu hapo mwanzo tumenena juu ya hali mbaya ya moyo ambayo wachungaji wanayo. Lakini hapa tunaenda kuangalia hali ya moyo ya Mtume Paulo, tukijua kwamba alijua kwamba anapoenda kuhubiri Injili pia anapaswa kuishi kutokana na ile Injili anayoihubiri. Ameandika maneno hayo, hivyo alilijua jambo hilo. Lakini angalia hapa anachokisema katika mstari wa 18. Hapana, mstari wa 15. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala sijaandika hayo ili iwe hivyo kwangu mimi. Hapa anasema sijaandika hayo ili mimi nipate nafasi ya kufaidika.
For me to take advantage. He says no.
Anasema hapana.
Nor have I written these things that it should be done so to me, for it would be better for me to die than that anyone who does should make my boasting void.
Wala siandike hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu.
Verse 16.
Mstari wa 16, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili.
For I preach the gospel. If I preach the gospel, I have nothing to boast of. For necessity is laid upon me, yes, woe is me if I do not preach the gospel. For if I do this willingly, I have a reward.
Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili.
But if against my will, I have been entrusted with a stewardship. What is my reward then? That when I preach the gospel, I may present the gospel of Christ without charge,
Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama,
that I may not abuse my authority in the gospel.
bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili.
Can you see his attitude?
Je, unaweza kuona hali yake ya moyo?
Can you see his attitude?
Unaweza kuona hali yake ya moyo.
He knows that when he preaches the gospel,
Anajua kwamba anapohubiri Injili
he can receive
anaweza kupokea
money for him to live.
pesa kwa ajili yake yeye kuishi.
He knows that. But he says something incredible.
Lakini anaongea jambo la ajabu hapa.
I may present the gospel of Christ without charge, that I may not abuse my authority in the gospel.
Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili.
He knew that the church or the churches should take care of him.
Alijua kwamba kanisa na makanisa yalipaswa kumhudumia.
He knows that.
Alijua hilo.
Now that's the first thing that we see about his attitude.
Hilo ni jambo moja tunaliona katika hali yake ya moyo.
Now jump to 2 Corinthians chapter 11.
Emna turuke mpaka Wakorinto wa pili sura ya 11.
I just want to make you remember we're talking about an attitude.
Na ninataka kuwakumbusha tunanena juu ya hali ya moyo ya mtumishi, ndio tunachonena hapa.
Okay? That's what we're talking about. Chapter 11, we read from verse 7.
Tunasoma sura ya 11 kuanzia mstari wa 7.
Did I commit sin in humbling myself that you might be exalted, because I preached the gospel of God to you free of charge?
Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri Injili ya Mungu bila ujira?
Free of charge?
Bila ujira.
There's a reason why he did that.
Kuna sababu ni kwa nini alifanya hivyo.
He didn't ask the Corinthians for money.
Hakuwaomba Wakorinto pesa.
He could have, because the Corinthian church was not a poor church.
Angeweza kufanya hivyo kwa sababu kanisa la Wakorinto lilikuwa sio kanisa maskini, walikuwa na pesa.
They had money. It was a business city.
Ilikuwa ni mji wa kibiashara, hivyo angeweza kuwaomba pesa.
So he could have asked. But there was one other reason why he didn't ask, because he had persecutors that accused him not to be a man of God.
Lakini kuna sababu ambayo hakuwaomba pesa, kwa sababu alikuwa na watesi na wale waliomtuhumu kwamba yeye alikuwa sio mtumishi wa Mungu.
He had always persecutors, always accusers against the ministry.
Mara zote aliteswa na alituhumiwa kinyume na huduma.
So not only he believed that the church could help him, but he didn't want to.
Hivyo sio tu kwamba aliamini kwamba kanisa lingeweza kumsaidia, lakini hakutaka hilo lifanyike.
And here he says to the Corinthians, I come to you without charge.
Na hapa anawaambia Wakorinto, nimekuja kwenu bila kutaka ujira, sikutaka pesa kutoka kwenu ili watesi wangu wasiweze kunena vibaya juu yangu.
I do not want your money so that my persecutors can talk negatively about me. That's one of the reasons.
Hilo ndio sababu kwa nini alifanya hivyo.
And he goes further and he says,
Na anaendelea kwa kusema, naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao.
I robbed other churches, robbed, taking wages from them. Why?
Kwa nini? Nikitoa posho langu ili niwahudumie ninyi.
To minister to you. So I don't want your money, but I have taken money from other churches to come to you and preach the gospel.
Hivyo sitaki pesa zenu, lakini nimechukua pesa kutoka makanisa mengine ili nije kwenu kuihubiri Injili.
That's what he said.
Ndicho anachokisema hapa.
So he didn't want to profit from the Corinthians,
Hivyo hakutaka kufaidika au kunufaika kutoka kwa Wakorinto, lakini anasema nimewanyang'anya.
but he says, I have robbed. The word rob just means that I have asked and taken money from other churches so that I can undertake my mission to come to you and preach the gospel.
Neno kunyang'anya hapa ni kama anasema nimeomba na kuchukua pesa kutoka makanisa mengine ili sasa niweze kufanya huduma au utume wangu kuja kwenu kuwahubiria Injili.
That's the only reason. He didn't ask money for himself, but to minister the word of God.
Hakutaka kuomba pesa kwa ajili yake yeye mwenyewe, ila hasa kwa kulihudumu na kulitumikia neno la Mungu.
So that he had expenses. I don't know what, why, and when.
Alikuwa ana mahitaji na gharama, sijui ni wakati gani au ni kwa nini, Lakini kuna mahitaji alikuwa nayo na gharama fulani alikuwa anazihitaji, hivyo alipaswa kwenda kwa Wakorinto, kwenda kwa makanisa, hivyo alipaswa kwenda kwa makanisa mengine na kuomba kiasi fulani cha pesa, sio kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini kwangu mimi kuweza kwenda Korinto na kuhubiri Injili.
But he had expenses, so he needed to come to Corinth. He needed to come to the church. So he said, new church, this one, this one, give me some money. Not for myself, not for myself, but for me to go there and preach the gospel. Now, can you see the attitude of the Apostle Paul?
Je, unaweza kuona hali ya moyo ya Mtume Paulo?
Nothing for him. He doesn't want to take money from the Corinthians.
Hakuna lolote alilokuwa anataka kwa ajili yake yeye binafsi. Hakutaka hata kupata pesa kutoka kwa Wakorinto.
He doesn't want to take money from other churches for himself, but for the mission.
Hakutaka hata kupata pesa kutoka kwa makanisa mengine kwa ajili yake binafsi, lakini ni kwa ajili ya huduma.
Amazing.
Amina, ni ajabu.
All right.
Sawa.
So we've read verse 7 and 8.
Tumesoma mstari wa 7 na 8,
Verse 9. And when I was present with you and in need.
mstari wa 9. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji.
So he says, I was with you.
Hapa anasema nilikuja kwenu.
Now remember, he didn't take money from other churches for himself. He came to Corinth
Nakumbuka hapo mwanzo nimesema alichukua pesa kwa makanisa mengi, sio kwa ajili yake, lakini alikuja kwa Wakorinto, ila bado alikuwa na uhitaji kipindi anakuja kwa Wakorinto.
and he was in need. I was a burden to no one.
Anasema nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu.
I was in need, but I was a burden to no one of you.
Nilikuwa na uhitaji, lakini sikumlemea mtu.
For what I lacked, the brethren who came from Macedonia supplied my need.
Maana hapo ndugu walipokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu.
He didn't ask for it. He did not ask for it.
Hakuomba huo msaada,
He was given to him.
ila makanisa hayo ndio yalimpatia msaada, ulitolewa kwake.
And in everything I kept myself from being burdensome to you, and so I will keep myself.
Nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda.
Okay, clear?
Sawa, hilo liko wazi.
Can you see the attitude of the Apostle Paul?
Je, unaweza kuona hali ya moyo ya Mtume Paulo?
Now turn with me with Philippians chapter 4.
Basi fungua pamoja nami Wafilipi sura ya 4.
Here again we see the Apostle Paul in need.
Hapa tena tunaona Mtume Paulo akiwa katika hali ya uhitaji.
Chapter 4, we read from verse 15.
Sura ya 4 kuanzia mstari wa 15.
Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Now he's praising the Philippian church
Hapa anawasifu kanisa la Wafilipi
for having sent him money
kwa wao kumtumia pesa
for his need.
kwa ajili ya mahitaji yake.
The point here is that the man of God is in need.
Hapa swala la msingi ni kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa na uhitaji.
And he goes on and he says, for even in Thessalonica you sent aid once and again for my necessities.
Na anaendelea na kusema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu.
Right? So that's what he says to the Philippians.
Sawa, hapa ndipo anachowaambia Wafilipi, anawasifu kwa kufanya hivyo, wala si mara moja tu, ila mara mbili, kwa kumtumia au pale walipomtumia pesa kwa ajili ya mahitaji yake.
He praises them for having done so, not once, but twice, having sent him money for his need, for his necessity. It's exciting.
Ni jambo la kufurahisha.
Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
So again, the Apostle Paul was considering what God would do in the lives of the Philippians.
Hivyo hapa tena Mtume Paulo alikuwa hasa anazingatia kile ambacho Mungu angekifanya katika maisha ya Wafilipi.
It was of greater value to him than what he received from them.
Hii ndio ilikuwa hasa na thamani kubwa kwake zaidi ya kile ambacho alikuwa amekipokea kutoka kwao.
The lives of the Philippians.
Alikuwa anaona zaidi thamani maisha ya Wafilipi.
Not that I seek the gift,
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
but I seek the fruit that abounds to your account. Why? Because they have sent him sufficient money or whatever to meet his need.
Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamemtumia pesa au jambo lolote lile ambalo alikuwa anahitaji kwa ajili ya mahitaji yake.
And that is the reason
Na hiyo hasa ndiyo sababu ni kwa nini anasema tena hapo kidogo chini,
why he says, little bit further down, my God shall supply all your need according to his riches in glory.
na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Is Paul saying that to you
Je, Paulo anasema kwenu ninyi au mimi?
or me?
But
Lakini
it can apply to you and me.
inaweza pia hiyo kufanyika kwako wewe na mimi
If we have the same heart and attitude that the Philippians had to provide for the Apostle Paul his need when he was in need.
kama tuna moyo ule ule na hali ile ile ya moyo ambayo Wafilipi walikuwa nayo kwa ajili ya kumpatia Paulo pale alipokuwa katika mahitaji.
Do you catch?
Je, unainasa hiyo?
That's why he said that.
Na ndio maana alisema hivyo.
Okay.
Sawa.
Let's come back to verse 18 now. Indeed, I have all and abound.
Turudi mstari wa 18.
I am full, having received from Epaphroditus the things sent from you, a sweet-smelling aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea na kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
And verse 19, and my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus.
Na 19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Amen?
Amina.
Can you see the attitude of the Apostle Paul in dealing with finances, dealing with money, the seriousness of his attitude?
Je, unaona hali ya moyo ya Mtume Paulo kwa kushughulika na pesa na fedha, au kwa kusimamia pesa, hali ya umakini ya moyo wake?
We know he was in need.
Tunajua alikuwa na uhitaji.
If we read from verse 12,
Tukisoma kuanzia mstari wa 12,
I know how to be abased and I know how to abound.
najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Everything, everywhere and in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do all things through Christ who strengthens me. So whatever comes my way,
Hivyo jambo lolote na jaribu lolote linaponijia, ninavyo, sinavyo, nina vingi, nina vichache, ninaweza kufanya yote katika yeye ananitia nguvu.
whatever test and trial I have, I don't have, I have much, I have less, I don't have anything, I can do all things. The grace of God is with me in all that situation.
Neema ya Mungu inanisaidia katika vyote.
So when you read 1 Timothy chapter 3,
Hivyo unaposoma Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, anaponena juu ya sifa ya mtu kuwa mtumishi, mchungaji, askofu au mwinjilisti, eneo lolote lile.
when he talks about qualifications for an elder or for a preacher, a pastor, or whosoever ministry, or bishop, same thing. Verse 3 says, talks about the qualifications.
Mstari wa 3 inanena juu ya sifa ya mtumishi,
Okay? Talks about the qualifications of
inanena juu ya vigezo vya kuwa mtumishi au kiongozi.
an elder. Verse 3. Not given to wine, not violent, not greedy for money.
Mstari wa 3, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mtu wa kupenda fedha, wala asiwe mwenye kupenda fedha.
Not greedy for money. Paul didn't have the love of money.
Paulo hakuwa mtu wa kupenda fedha, hakuwa na tamaa ya pesa.
He was not greedy for money. That was very far from his thoughts.
Hiyo ilikuwa mbali na mawazo yake.
His attitude towards money.
Hali ya moyo wake juu ya pesa, ninacho, ninamsifu Mungu, sina chochote, ninamshukuru yeye.
I have, I praise God. I don't have, I give him thanks. So not his problem.
Sio hilo, hiyo ilikuwa sio tatizo lake.
And he had faith.
Na alikuwa na imani.
He had faith for God to provide for all his needs.
Alikuwa na imani kwa Mungu kumpa yeye mahitaji yake yote.
He had faith to go through all the tests and trials, even if at that time the need didn't come.
Alikuwa na imani kupitia majaribu yote, hata kama wakati huo hayo mahitaji asingeyapata.
That's his attitude.
Hiyo ndio ilikuwa hali ya moyo wake.
Don't listen to these preachers who tell you that Paul was in need because he had no faith.
Usisikilize hawa wahubiri watakao kuambia kwamba Paulo alikuwa na uhitaji kwa sababu alikuwa na imani.
That is not the spirit of the gospel.
Hiyo sio roho wa Injili kabisa kabisa.
At all. At all. Acts chapter 20.
Matendo ya Mitume sura ya 20.
You know the story?
Unaijua hii simulizi?
When he called the elders of the church of Ephesus to come and meet with him
Pale ambapo Paulo aliwaita wazee wa makanisa ya Waefeso kuja na kukutana naye
in Miletus.
Mileto, na hawa viongozi wa makanisa na wa Waefeso walisafiri na kwenda na kukutana na Paulo Mileto.
And the elders of the church of Ephesus traveled and went to meet Paul in Miletus. Now we read from verse 32.
Sasa tunasoma kuanzia mstari wa 32.
He has spoken to them clearly about their ministry from verse 28, about the dangers that they will have to face, that the church will have to face.
Amenena nao waziwazi juu ya huduma yao kuanzia mstari wa 28, juu ya hatari ambazo wangeenda kukabiliana nazo na kanisa ambalo lingeenda kukabiliana nazo.
And then in verse 32 he says, so now, brethren,
Na mstari wa 32 anasema,
I commend you to God
Basi sasa nawaweka katika
and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified.
Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neema na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na hao wote waliotakaswa.
I have coveted no one's silver or gold or apparel.
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Underline it.
Pigia mstari hilo neno.
I have coveted no one's silver
Sikutamani fedha wala dhahabu
or gold or apparel.
wala mavazi ya mtu.
He did not believe that his life would meet the lives of those
Hakuamini kwamba yeye maisha yake yangehitaji maisha ya hao ambao walikuwa na fedha na dhahabu au mali nyingi.
who had gold, silver, or many other things. So he said, I didn't covet anything that you have.
Hivyo hakutamani kitu chochote kile ambacho walikuwa navyo.
Now, I'm not interested in that.
Hakuvutiwa chochote na chochote kile alichokuwa nacho.
Yet, you yourselves know
Ndiyo, wewe mwenyewe unajua kwamba mikono hii
that these hands have provided for my necessities
imefanya kazi kunipa mimi mahitaji yangu na kwa wote waliokuwa pamoja nami.
and for those who work with me. Paul had no trouble to work, to build tents, not only for him.
Ndio ilikuwa hali ya moyo ya Paulo. Paulo hakuwa na shida kwa yeye kutengeneza mahema, kufanya kazi.
He had a heart
Alikuwa na moyo sio tu kwa ajili yake, alikuwa na moyo wa kufanya kazi ili kupatia mahitaji yake mwenyewe na watenda kazi waliokuwa wanafanya kazi pamoja naye katika huduma.
to provide for himself and to provide for his co-laborers working with them in the mission. That's what he says.
Ndicho anachokisema.
He says, I have shown you in every way. In every way I've shown you.
Anasema, anaonyesha ninyi wenyewe mnajua ya kuwa kwa mikono yangu hii nimetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami.
By laboring like this, that you must support the weak.
Na anasema kwamba nimewaonyesha kwamba kwa kufanya kazi pamoja mnaweza kuwapatia wale wenye uhitaji.
And remember the words of the Lord Jesus that he said, it is more blessed to give than to receive.
Na hata maneno ya Yesu yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Amina.
He also had a heart to work for the poor. He would work, not only for himself, for his co-laborers,
Alikuwa pia na moyo wa kufanya kazi kwa ajili ya watu wenye maskini na uhitaji, sio tu kwa ajili yake yeye mwenyewe, ila pia kwa ajili ya waliotenda kazi pamoja naye na pia kwa wamaskini.
for the poor. He finds more joy to give than to receive.
Alikuwa anaona furaha zaidi kutoa kuliko kupokea.
He finds more joy to give than to receive.
Alikuwa anaona furaha zaidi kutoa kuliko kupokea.
How many of us, we praise the Lord, we are excited, we laugh,
Wengi wetu wangapi leo tunamsifu Mungu, tuna furaha, tunacheka, tunashiriki jinsi ambavyo Mungu ametubariki kwa sababu tumepokea kutoka kwa Bwana.
we share about how God has blessed us because we have received from the Lord. What a testimony.
Oh, ushuhuda wa ajabu!
Can you compare what I have just said now
Je, unaweza kulinganisha na kile nilichokisema hivi punde
to the joy that one gets
kwa furaha ambayo mtu anaipata pale anapotoa kwa Bwana, pale anapofanya kazi ili asaidie watenda kazi pamoja naye, anapofanya kazi ili aweze kuwapatia uhitaji maskini?
when he gives to the Lord, when he works for his co-laborers, when he works to meet the needs of the poor? You can't compare.
Hauwezi kulinganisha, haiwezekani.
It's impossible. That's why from the beginning I've told you we're talking about the attitude of heart.
Na ndio maana kuanzia mwanzo nimekuambia tunanena juu ya hali ya moyo wa mtu, sio juu ya kiasi cha pesa, ila ni hasa jinsi unavyosimamia hii pesa, uadilifu wa moyo wako, ukarimu, uhuru na umakini, na ule wa kufanya kusimamia kila senti ya kanisa.
It's not about the amount of money. It's the way you deal with money. The integrity of your heart, the generosity, the liberality, the seriousness of dealing with every cent of the church. Every cent that you receive from the church.
Kila senti ambayo unapokea kutoka kwa kanisa, tunahitajika kutathmini hali ya mioyo yetu wachungaji.
We need to watch our attitude, pastors. We need to watch
Tunahitajika
our attitude,
kulinda na kutathmini hali ya mioyo yetu na njia zetu
our way, when we talk about money.
tunaponena juu ya pesa.
So what should be our testimony
Hivyo nini hasa inapaswa kuwa ushuhuda wetu tunaponena juu ya pesa, tunaponena juu ya fedha?
when we talk about finances, we talk about money? People,
Watu
when they look at us,
wanapotutazama
we,
sisi
pastors, leaders of churches, need to be known
wachungaji, viongozi wa makanisa, tunapaswa kujulikana,
for our generosity,
hasa tuwe na ushuhuda mzuri juu ya jinsi tulivyo wakarimu, tuwe watoaji
to be a giver, known for our liberality,
tunaojulikana kwa ukarimu wetu,
known for our integrity
tunaojulikana kwa uadilifu wetu
in dealing with finances,
kwa kusimamia fedha.
known for that.
Tunajulikana kwa ajili hiyo.
It's not less than to be known as a pastor.
Sio tu jambo dogo kujulikana tu kwa kujulikana kama mchungaji.
It's not less value. You cannot be indifferent
Haiwezekani wewe mtu wa kutokujali
to the way you deal with your finances.
kwa namna unavyosimamia fedha zako.
You can't. You can't.
Haiwezekani, haiwezekani.
That's why pastors need
Na ndio maana wachungaji wanahitajika kunena na kufundisha na kuonya watu wa Mungu
to talk, teach, exhort the people of God for their faith, for God to provide,
ili wao kuwa na imani kwamba Mungu atawapa na kuonyesha mfano.
and to show the example. I don't need to go and ask money.
Mimi sipaswi kwenda na kuomba pesa.
We do not need to do that. We do not need to go and push people to give because we have a need.
Hatuhitajiki kufanya hivyo. Hatupaswi kwenda na kulazimisha watu kutoa kwa sababu tuna uhitaji.
The same way that we tell people to have faith, we've got to be the example of being faithful men, men of faith.
Vile vile tunavyoambia watu wawe na imani, sisi tunapaswa kuwa kielelezo cha watu wenye imani, watu wanaomwamini Mungu.
It's all about an attitude of heart towards money.
Hii hasa ni juu hasa ya hali ya mioyo yetu kwa pesa, juu ya pesa.
Don't take it lightly, pastors, leaders of churches.
Usichukue kwa wepesi wachungaji, viongozi wa makanisa, usichukulie jambo hili kwa wepesi.
Don't take it lightly. Don't believe that because you are the pastor, you can do anything you want with God's money from the church.
Usiamini kwamba kwa sababu wewe ni mchungaji unaweza kufanya jambo lolote lile na pesa inayopatikana kutokana na mapato ya kanisa.
From the church. Let us take Paul as an example and do not use church, Christians,
Tumchukue Mtume Paulo kama mfano, kielelezo, na usitumie kanisa na Wakristo kupata pesa kutoka kwao kujenga majumba.
to build our houses. If you want to build your house, go and work and trust the Lord to meet the need.
Kama unataka kupata nyumba, nenda kafanye kazi na kumwamini Mungu kukupatia mahitaji yako, lakini tusitumie pesa ya kanisa kwenda kujenga nyumba zetu au jambo lolote lile.
But do not use church money to go and build your house or whatever. That is what this foolish doctrine.
Hiki ndicho ambacho ili fundisho la kijinga, la kipumbavu, hata sijui hata nilipatie sifa gani.
I don't know what qualification I can give to that doctrine of prosperity. I don't know.
Fundisho la mafanikio
Worldly,
la kidunia, la kishetani.
devilish. When we look at the attitude of Paul, his life, what he speaks, what God speaks, what Jesus spoke, what the first apostles spoke, there's a greater need for pastors today.
Tunapoangalia hali ya moyo wa Paulo na maisha yake na kile ambacho alikinena na Yesu alichosema na mitume wa kwanza walichokisema, kuna uhitaji mkubwa wa wachungaji leo na viongozi wa makanisa leo kuweka utaratibu katika fedha zao na kumtafuta Mungu ili kupata hali nzuri ya moyo, ya ukarimu, ya uhuru na imani na kumtolea Mungu na fedha zetu.
Greater need for pastors and leaders of churches today to put order in their finances and to seek the Lord for a good attitude of integrity, generosity, liberality, faith to deal with our finances. I have to stop here. But my brothers, my dear pastors and leaders of churches, this is serious.
Ninapaswa kuishia hapa, lakini wapendwa wachungaji na viongozi wa makanisa, hili ni jambo la kumaanisha sana.
Don't look at this lightly. You need to stop and look at your attitude and say, Lord, am I doing the things right in the church?
Msilichukulie hili kwa wepesi. Mnapaswa kuacha, mnapaswa kusimama na kutathmini hali ya moyo wako na kusema, Bwana, kweli ninatenda sawasawa kanisani?
What is my attitude towards money?
Hali yangu ya moyo iko vipi juu ya pesa?
Where is my faith?
Je, imani yangu iko wapi?
Amen.
Amina.
So my dear brothers, God bless you.
Hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu awabariki na
And we'll see you for the last session of the conference.
tutaonana tena katika kipindi chetu cha mwisho cha mkutano huu.
In the meantime, may the grace of God be with you.
Lakini kwa wakati huu neema ya Mungu iwe pamoja nanyi, na kumbuka kwamba chochote kile ambacho nimekisema kuna hali ya moyo nyuma yake, kwa sababu ninawapenda na ninalipenda kanisa na ninataka bora katika maisha yenu.
And never forget, whatever I have spoken, there's one attitude behind all that. Because I love you, love the church, and I want the best for your life. Amen. So we'll see you in the next session.
Hivyo tuonane katika kipindi kijacho.